Uliona Meja Kunta aliposti mitandaoni akilalamika ya kwamba D-Voice ambaye ni msanii wa kutoka WCB wa Singeli huyu ameiba wimbo, au wimbo ulikuwa ni wa pamoja, lakini amemtoa na kwenda kufanya na Jux, kitu ambacho kilimuuma sana na nini, akawa ameandika mitandaoni sana. So baada ya yeye kuandika na kuonesha ni jambo ambalo limemkwaza, leo D-Voice ameamua kufunguka na kutolea ufafanuzi sakata zima kuhusiana na hiyo issue ya huo wimbo. Ni kweli amemtoa Meja na kwenda kufanya na Jux ama imekaaje? Story kamili ikoje? Wimbo ni ameuiba ama hajauiba? D-Voice huyu hapa anafunguka kuhusiana na ukweli wote kutoka kwa upande wake.
Ile naye pengo ni kubwa kuliko maisha.
Bwana, sawa.
Meja Kunta tutamng'oa lile jino bandia tu.
Sawa, sasa
Sababu hapa pia Baba Levo umesema kwamba wasanii wa WCB pia wanaandikia watu wengine wimbo.
Yeah.
Sasa inaonekanaje msanii wa
Meja Kunta ana pengo na watu waliomziba lile pengo aliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki. Nakwambia kweli mimi sijajua. Na tawaambia wale jamaa waje wakachukua lile jino lao, kwa sababu unajua mwisho wa siku no, lazima huwezi kuwa na mdomo na kati tunajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
bwana, asante sana.
Mwambie wana.
Sasa ningependa niliweke sawa hili swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu. Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo inapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jimeka alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine. Nikafanya nyimbo nyingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuzimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa hiyo mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sijui ni nini ambacho kinasumbua kichwa hapa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya watu wengine.
Uchukua kaimba na mtu.
Huwezi kumpangia watu wengi sana kina Linux na nani, shafuta kwa nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa.
Sahi, sahi.
Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo. Ushaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Yaani mimi wimbo ni wangu, sema nimeibaje wakati mashairi yangu yote.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya
Hatutoi.
Natatoa.
Hatutoi.
Natatoa.
Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu
Atulie. No, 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 no. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri. Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, Ukitaja wasanii top 110 hayumo. Nakwambia ukweli, taja, mimi nitakutajia wote ukitaka. Nakutajia wote wa Singeli umkute Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja Divoice, utataja Paten, utataja Swiss Agent, utataja Swiss nanili Makabila yuko namba 11 huko. No, nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na Divoice ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. Kwa you need to respect that.